Wafanyikazi wa EPZ, kina mama maskini ya Mungu, wana watoto wadogo wanasomesha, lakini hawezi kuingia EPZ mpaka alale na sarangi. Yule anayechukua watu mlangoni, wanapata magonjwa, visonono, ukimwi, takataka zingine kwa sababu ya kazi ya muhindi wa EPZ.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Tatu Mwangi, niko bunge la Changamwe. Corruption, hongo ni vitu ambavyo vilianzwa kitambo, sio leo. Hii Kenya kuna utawala unaoendelea ni utawala wa hongo. Wale wangekuwa wametawala Kenya sio wale waliotawala Kenya. Hiyo si ni corruption? Na Mkenya ameishi na madhambi mengi sana, akiwa akijiita Mkenya, akijiita mwana kanisa, akijiita mwanamsikiti. Watu walianza kudhulumu wa Kenya tokea mwanzo wa utawala wa Kenya. Waliotawala Kenya ni wengine, waliotetea Kenya ni wengine. Hiyo ni dhuluma, ni corruption. Corruption inakuja mpaka ukitaka kumtafutia mtoto wako kazi, wende ukatafute mkubwa umuhonge, ndio upate nafasi ya mtoto yule kupata kazi. Wafanyikazi wa EPZ, kina mama maskini ya Mungu, wana watoto wadogo wanasomesha, lakini hawezi kuingia EPZ mpaka alale na sarangi. Yule anayechukua watu mlangoni. Ni kweli ama si kweli?
Order, mheshimiwa. Order, mheshimiwa. Proceed, Mheshimiwa Tatu. Ochola, you are out of order. Proceed, Mheshimiwa Tatu. Proceed. Ochola, Ochola out of order.
Kina mama wanateseka, wanapata magonjwa, visonono, ukimwi, takataka zingine kwa sababu ya kazi ya muhindi wa EPZ. Hiyo ni kweli, na kama mwaona ni urongo, kesho kutwa nendeni mlango wa EPZ wowote muone vile wakichaguliwa kama mahindi. Hiyo si mbaya, hiyo si niongo, hayo si magonjwa.
Mama Tatu, nimekuongeza dakika moja, endelea.
Dakika moja, dakika moja.
Endelea mheshimiwa. Order. Order. Ochola, you out of order, please. Proceed, Mama Tatu.
Mimi ni Bwana Spika, unanipeleka mbio kama gari ya makaa. Mimi nimetamka EPZ peke yake, nimetamka utawala wa Kenya haukutawalwa kihalali. Asiyejua ni nani aliyezaliwa miaka hiyo. Corruption haiwezi kuisha. Mimi mwenyewe nilisimama kama kansala hapa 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 na nilianguka kwa sababu nilikuwa sina pesa. Kwa hivyo corruption Kenya iko na inaendelea, na wanawake ambao wanatafuta kazi, msikubali kulala na masarangi, wamebeba virusi vya ukimwi. Bwana Spika,
Proceed, Mheshimiwa Nyatatu.
nakuheshimu, nimekomea hapo.
Yes. Asante.
Kwa majina ni John aka Wajackoyah, #tingisha mti. Mr. Speaker, ikiingia direct katika mada kuhusu corruption. Corruption ni kitu ambacho tuko nacho katika Kenya nzima, na hii nchi yetu ya Kenya bila corruption ina maana hatuwezi kusucceed. So corruption is a must. Na Mr. Speaker, corruption usitarajie kutoa pesa tu, hata maneno ni corruption tosha. Mr. Speaker, wakati Dr. William Samoei Ruto alikuwa anaomba kura, alikuja akasimama pale 45 minutes Na tangu tumpatie hatujawahi muona tena hata dakika 5, Mr. Speaker. Hiyo already pia ni corruption. So kila ambacho nataka kuambia wananchi wa Kenya, kuna watu nimesikia wanasema eti yo Kalonzo mpaka akaze mti, akaze kamba. Ati Kalonzo leo hii tear gas ikirushwa atakuwa nambari 1 kukimbia.
Order, Mheshimiwa.
Mr. Speaker, nimesikia mwingine akisema eti Wakamba tuchukue kura. Information kwake ya kuwa kura zetu 2 million huwa kura moja ambayo inapotea. Jambo la kwanza akae akijua hilo. La pili akae akijua kwa sababu ya kutokuchagua mtu ambaye hana kitu na hana pesa, aendelee kuvumilia na kufinywa jinsi anavyofinywa. Kwa sababu ya kutokuchagua mtu ambaye hana pesa, kutaka yule ambaye ako na pesa, hakubali Machele kuongea mara moja katika bunge wakati anaapishwa, Mr. Speaker.
Thank you, Mheshimiwa.
Wanabunge, hamjambo? Nami sijambo. Kwa majina naitwa Harrison Nzioki Kali. Kama vile mmeelezwa, chairman wa Wiper Democratic Movement Changamwe Ward. Hii mada nimeisikia vile mnaiongelelea, na nafikiri hata leo, kwa sababu Catholics walirudisha pesa, mmeona akiita makanisa Evangelical na Pentecost, kwa sababu Catholics wamepiga ufisadi. Jiulize, mtu anapokea 2 million au comes anatoa zawadi ya 5 million. Hesabu ni watu wale washakuwa katika utawala wa Kibaki. Tuangalie alienda harambee ngapi, ama kuna harambee moja ameenda. Tujiulize ni kwa nini yeye alikuwa haendi harambee. Uhuru Kenyatta ni familia kubwa, ni harambee ngapi mulisikia akiwa amefanya? Wanabunge mko hapa nyote, kuna mahali ushawahi sikia Uhuru Kenyatta akifanya harambee? Kuna mahali ushawahi sikia Kibaki akifanya harambee? Kuna mahali ulishawahi sikia Kibaki akitoa sadaka ya milioni 2 ama milioni hata 100,000? Niambie ni wapi? So mtu yule ametutawala sasa ni mtu ametutawala kwa misingi ya tokens. Na pia nafikiri katiba inakataza president kutoa beyond 1 million. Kwa hivyo amekiuka katiba. Na pia kupokea zawadi iko beyond 1 million. Hizo ni vitu ziko katika katiba. Kwa hivyo sasa mpaka sisi wanabunge pia tujihamasishe vizuri na katiba. Ili hata tukisimama hapa tuna quote katiba. Kama kuna waandishi wa habari wanajua, wale watu wanajua katiba. Kitu kile kingine kinatusumbua sana kupiga hii ufisadi ni kwa sababu hatujui katiba yetu vile nasema. Ni watu wangapi wana katiba hapa? Inua mikono. Na iko kwa DC hapa tunaweza hata tukachukua. Ni wangapi? Iko kwa akili, you can't.
Proceed, Mheshimiwa. Proceed, you have 1 minute allowed.
Ndio watu wangapi wana katiba? Ni wangapi? Usiseme iko kwa nyumba. Hata mimi naweza kuwa sina, hata mimi sina.
Order, Mheshimiwa. Order.
Hata naweza kuwa sina. Kwa hivyo ni mpaka tujiambazishe na katiba, ili ukipiga kitu wewe unapinga nini? Kwa hivyo pia Mr. Speaker, kuna kitu nataka naweza tangaza.
Yes, you can.
Deputy Party Coordinator wa Wiper Democratic Movement ameniambia nitangazie bunge, anaweza kuwa hapa Friday.
Jina?
Anaitwa Kaleve.
Kalebe.
Kitu ambayo iko ni hivi. Kitu ambayo iko ni hivi. Hii swala corruption haijaanza na serikali ya Ruto. Umeelewana ndugu zetu? Na hii mambo ya hongo. Nafikiri hii kiti ya rais tumeng'ang'ana sasa hii almost 40 years. Kulingana na mahali mimi natoka. Tulikuwa tunaambia sisi hatutoi pesa ndio maana tunaanguka. Hii kiti ya rais lazima utoe pesa. Hii kiti ya rais lazima utoe pesa. Mimi kule Chani ambaye nang'ang'ana kiti kule, nimeng'ang'ana mara mbili nikaanguka. Watu wanasema sina pesa. Siasa ni pesa. Siasa ni pesa. Kama wewe uko mlengo wa siasa, siasa ni pesa. Ndio maana nashauri ndugu yangu Kalonzo Musyoka atafute pesa. Siasa ni pesa. Kwa hivyo hii kustaki kwamba Ruto sijui corruption sijui nini, hiyo sisi tutaongea mpaka kesho. Tumeelewana ndugu zetu? Siasa ni pesa, na ndio hiyo shida ambaye ndio hii shida ambayo unaona ndugu yetu Raila Amolo Odinga anapitia mpaka sasa hivi hajakuwa rais wa nchi.
Summarize, you have 1 minute, Mheshimiwa.
Kwa hivyo siasa ni pesa. Hata sasa hivi natoka naenda kwa Harambee kujenga kanisa, naenda kutoa pesa.
Thank you.
Thank you, sir.